Ameona wivu, alimstahamilia Rasulullah. Kajua mara nyingine hawa ni wivu tu, mpaka chakula kimedondoshwa, mpaka sahani imevunjwa, na Mtume hakuchukua hatua, akasema gharat ummukum, ni ghera, ni ghera. Ghera ndo wivu, na mtu asiokuwa na wivu anakuwa hana nini fungu peponi, kwa sababu anasema la yadkhulu ljannata duyuth, haingii peponi dayuth, mtu ambaye hana wivu kwa mkewe au hana wivu kwa mumewe. Chochote anachofanya mkewe ni sawa, au anachofanya mumewe ni sawa, au hakuna hata zile ghera ambazo na taban ghera zilizokuwa zina mipaka yake zisipindukie mipaka kuliko kawaida. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zipo hadithi nyingi zilikuwa zinaonyesha ataondoka duniani. Hadithi ya pili ni hadithi ya Jabir ibn Abdullah al-Ansari. Jabir anasema raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala naqatihi wa huwa yarmi yawm an-nahr, siku ya 10 ile ya hija, yawm an-nahr, yawm Eid al-Akbar, ambayo mahujaji hutoka Arafa asubuhi yake wakaja wakapiga Jamratul Aqaba, na ndio siku ya kuchinja na kunyoa na kwenda kufanya tawafu al-ifadha au tawafu ar-rukn au tawafu ziyara au tawafu al-farida, yote ni tawafu moja tu hiyo. Mtume saa salam nikamuona anazunguka anapiga jamra akiwa juu ya ngamia wake. Tena alikuwa anasema khudhu anni manasikakum fa inni lastu adri la'alli la ahujju ba'da hajjati hadhihi, ndugu zangu chukueni kutoka kwangu ibada zenu zote, mimi huenda sihiji tena baada ya mwaka huu, mimi sitohiji tena baada ya mwaka huu. Jifundisheni vizuri, niangalieni ninachofanya, msije mkahangaika baada yangu mimi kufanya ibada hizi, kwa sababu sitorudi tena kuhiji baada ya hija hii. Allahu akbar! Ilikuwa ni ishara ya kuaga kwamba mimi mwenzenu nikitoka hapa ndo kwaherini. Mtume anaaga hapo Waislamu, fa inni la ahujju ba'da ami hadha, sitohiji tena baada ya mwaka wangu huu. Pale pale watu wakatafsiri waliojua kwamba mtume anatuaga, wakafanya wakafahamu, wakaambizana, haya mambo bwana sio bure, mtume anatuaga bwana, mtume anatuaga. Kwa hiyo haraka haraka mambo ambayo yamefichikana nini tuyaulizie tupate kupata bayana. Hadithi ya tatu ni hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri. Anasema Abu Sa'id, Sayyidina Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, anasema khataba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala ayuha an-nas. Siku moja mtume alihutubia akasema, enyi watu. Watu wakaitikia naam. Akasema inna abdan min ibadillahi khayyarahu Allahu baina al-khuludi fi ad-dunya wa baina ar-rafiqi al-a'la fakhtara ar-rafiqa al-a'la. Tambueni kwamba yupo mja miongoni mwa waja wa Mwenyezi Mungu, Mungu amemwambia chagua kati ya kuishi duniani milele na kati ya kuja kuonana na mpenzi wako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unataka lipi kati ya mawili haya? Mja huyo akachagua kwenda kukutana na Mola wake, akaacha dunia na vilivyomo ndani yake. Watu wakawa wanaulizana ni mja gani huyo? Kumbe mja aliokuwa anakusudiwa hapa ni nani Waislamu? Ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndo aliambiwa na Mwenyezi Mungu, chagua unachotaka. Anasema wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, Mwenyezi Mungu atakupa fatarda, mpaka utaridhika. Angalia mapenzi ya Allah juu ya Mtume Muhammad. Basi khayyarahu baina alkhuludi fi dunya wa baina arrafiqi al'a fakhtara arrafiq al'a. Falmuradu bilabdi huna huwa Rasulullah, huwa almukhayyar baina alithnain. Huyu ni mtume aliambiwa chagua, naye amechagua. Kwa hiyo mtume akachagua akasema, ya Rab, nataka kuondoka, hilo nimelichagua.
Hadithi ya nne ni hadithi ya Sayyiduna Muadh ibn Jabal radhiyallahu ta'ala anhu. Muadh ibn Jabal siku alipotumwa na Mtume kwenda Yemen kwa ajili ya mambo ya dini, kharaja Muadh rakiban wa Rasulullah yamshi, akatoka juu ya kipando Muadhi anatoka na Mtume anatembea kwa miguu anamsindikiza. Wakati anampusha anamsindikiza anampeleka, Rasulullah akamwambia Muadh ibn Jabal, innaka asa alla talqani, wewe unakwenda Yemen, lakini kuna possibility kubwa ya kwamba hutonipata tena, hatutoonana tena, hatutokutana tena, mimi na wewe ndo tunaagana hivi. Waislamu, hebu fikiria mtu anapokuambia maneno haya unasikia vipi? Naam, unasikiaje? Nakwambia sahibu yangu, mimi nahisi huu ndo mwisho wetu, mimi niko karibu kufa, hatutoonana tena. Mke wangu, mimi nahisi karibuni nitakufa, hatutoonana tena. Mume wangu, mimi nahisi umri wangu umekwisha, hatutoonana tena. Naomba radhi, unisamehe sana kwa mambo yote yaliyotokea. Haya yote yanaufanya moyo wako unakuwaje? Naam, unakuwaje moyo wako? Unabadilika, unakuwa mtu mwingine. Pale pale Muadhi akaanza kupasuka kwa kilio, fabaka bukaan ghaziran. Unaniambia hivyo ya Rasulullah? Naambia naam. Asaka alla tarani, uenda ukaenda huko, lakini ukirudi fa innaka lan tara, hutoniona tena, hatutoonana tena, ndio mwisho wetu mimi na wewe. Wasaufa tamurru ala qabri wa masjidi, ukija labda utaiona kaburi yangu tu na msikiti wangu tu, basi unitolee salamu. Muadhi alilia sana mpaka Mtume akampoza. Bukaul habibi li habibi, ni kilio cha mpenzi kumlilia mpenzi wake, sababu Muadhi alikuwa kipenzi wa Mtume. Basi anamwambia nenda zako Yemen, lakini innaka asa alla tarani fi amiha baada ya liqaa hii yetu ni liqaun akhir, macho ndio yanaonana kwa mara ya mwisho, na kama kuna busu ni qublatul wadaa, kama kuna hagi ni hagi ya mwisho, mimi na wewe hakuna tena baada ya hapa, hatutaonana tena baada ya leo. Lini tutaonana? Ila an yanfukha Israilu nafkhatahu, mpaka atakapopuliza baragumu Israfili, huko labda ndo tutaonana tena. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hizi hadithi zote zilikuwa zinaonyesha kwamba tayari ameshajua kwamba kifo kiko just around the corner, hapo kinamsubiri. Waislamu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuhiji hija ya mwisho alitoka zake Madina kwa mwezi wa Dhulqa'da akiandamana na masahaba 100,000 na zaidi, yaziduna qalilan au yanqusun. Na katika riwaya alitoka katika hija hiyo wa ma'ahu 100,024,000 min almuwahhidin, watu 124,000 kama idadi ya mitume wote waliotumwa na Mwenyezi Mungu. Wametoka kutoka Madina wako na mtume mpaka ulama usira wanasema akitizama an yaminihi, akiangalia kulia kwake anaona kama mawimbi jinsi watu wanavyotoka, wa an shimalihi wa an amamihi wa waraihi, mbele yake na nyuma yake, kulia na kushoto, amwajul bashariyatu tatalatam, mawimbi ya watu. Na ukienda Maka ukiona wote nguo nyeupe utafikiri maji ya bahari. Mtume alitoka zake Madina anakwenda zake Maka kwa ajili ya hija, na hii ndio maana ikaitwa hijjatul wadaa, hija ya kuaga, kwa sababu baada ya hapo mtume tena hakurudi. Kufika katika miqati wakanuia, wakalala, wakaondoka, wakaja zao Maka. Hija hii ndo alosema kila mahali anapopita mtume, khudhu anni manasikakum fala'alli la alqakum ba'da ami hadha, chukueni kutoka kwangu ibada zenu za hija, mimi huenda sitokutana nanyi tena baada ya leo. Baada ya kumaliza tawaful widaa, Hii ni kumaliza ibada zote za hija na umra, akarudi zake nyumbani Madina. Baadaye akakaa mwezi wa Dhulhijja, haujamalizika, alikuwa shafika zake Madina. Akakaa Safar, akakaa Muharram, akakaa Muharram pamoja na Safar, miezi miwili hii, Dhulhijja, Muharram, Safar. Alihiji mwaka wa 10 Hijiria. Leo ni mwaka wa ngapi? Wa 1432. Basi Mtume alihiji mwaka wa 10 Hijiria, akaja zake Madina, akakaa Dhulhijja na Safar na Muharram na Safar, akaanza kupata maumivu madogo madogo katika mwezi wa Safar, mfungo 5. Hapa alikuwa ameshaliunda jeshi, jeshi linakwenda Balqa, jeshi linakwenda Filastini. Kiongozi wa jeshi alikuwa Usama ibn Zaid, na Usama ibn Zaid wakati huo alikuwa na miaka 18, baba yake Zaid ibn Haritha. Jeshi hili alikuwepo Umar ndani yake, alikuwepo Abu Bakri, wakubwa wakubwa na akina watu wakubwa wakubwa, lakini kiongozi alikuwa ni kijana wa miaka 18, Usama ibn Zaid. Waulizeni vijana waliokuwa na miaka 18 leo wanajua nini katika dini? Sayyiduna Muhammad akamweka tena akasema la khaliqa, huyo anafaa kabisa, ndo rajulul munasib fi makani almunasab, ni mtu afaaye mahala pafaapo na hakuna mtu atamuondoa hapa, kama baba yake alivyokuwa anafaa, nami nimemweka huyo. Mtume aliugua akaanza kuumwa, jeshi hili halikuweza kuondoka pale, homa ikaanza kumzidi Mtume Muhammad sallu alayhi. Basi Bibi Aisha anasema katika hadithi, fastadhana Rasulullahi azwajahu bi an yamrada fi baiti, Mtume akawakusanya wake zake akawaomba idhni ya kwenda kuugulia katika nyumba ya mmoja kati yao anaitwa Aisha. Aliomba ruksa kwa wake zake. Mtu kama ana wake wawili na watatu, bila shaka kuna mmoja atakuwa anampenda sana kuliko wote, na hii ni tabia ya wanadamu. Unacholaumiwa na Mwenyezi Mungu ni kuwa wewe sio mwadilifu katika kisma, katika ugavi ule. Lakini mapenzi hayawezi kupimwa kwa mizani yakawa nusu kwa nusu. Lazima kilo zinaweza kulemea kwa mtu mwingine, kwa sababu kila mmoja katika wale wake zako ana auswaf na manaqib na mazuri yake na mabaya yake. Haiwezi kuwa sawa kwamba unaenda kwa mke mkubwa unapokewa kwa yasmini na udi na macho mazuri na lipstiki na manukato, na ukienda kwa mke mdogo unapokewa na mafagio ya kichwa na vijiko, alafu wao wakawa wote wako sawa katika mapenzi. Abadan, haiwezi kuwa. Lazima kutakuwa kuna mizani ambayo huku inalala sana ya mapenzi, na lakini ugavi, ukikaa wiki moja huku na huku wiki moja, ukikaa huku siku mbili na huku siku mbili, usije ukasema huyu mke mdogo atapata siku tatu, wewe mkubwa utapata mbili au moja. Haitaki, unatakiwa uwe mwadilifu katika kisma. Na Mtume alikuwa akifanya uadilifu mpaka mwisho akisema, ya Rab, hadhihi qismati hadha fima astati fala ta'khudhni fima la astati. Ya Rabbi, haya nimeyafanya katika yale ambayo naweza kufanya, basi usiniadhib katika yale ambayo haiwezekani kugawa. Akimaanisha mapenzi, lazima kuna wengine itakuwa wamezidiwa kidogo, basi na wenyewe wanawake walikuwa wanajua, wanasema sisi huyu katuzidi, mwenzetu anapendwa sana, na kuna mambo ambayo yanafanya mpaka anapendwa pendwa sana. Haina haja nikwambie yote, kama unataka baadaye njoo baada ya darasa nitakwambia. Sayyiduna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akenda akamwambia, akawaita wake zake wote, akawaomba ruhusa, akawaambia naomba na kuombeni nikaugulie nyumbani kwa huyu. Yani isiwe ile tabu, kwa sababu pia itakuwa leo achukuliwe ende zamu kwa mke huyu, Augue siku mbili tatu aende kwa mke mwingine. Na wake za Mtume alioacha yani baada kabla kifo chake ni 9 ambao walimkalia eda. Kwa hiyo akae kwa huyu, alafu akakae kwa huyu kidogo, akakae kwa huyu, na yeye mwenyewe mgonjwa. Mantiki haiendi kwamba akae angalau mahala pamoja apumzike, na akae mahala pamoja. Sasa mahala pamoja wapi hapo? Achague mwenyewe. Akachagua, na mahala ambapo alihisi atakwenda kutulia zaidi ni nyumbani kwa Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha. Akawaomba ruksa kwamba nikaugulie huko. Na wanawake wako very powerful katika mambo hayo. Mara nyingine mtu ana homa kali, lakini mke wake akipitisha vidole vyake kwenye kichwa tu na harara yote inapungua, inakuja 0%. Kwa sababu gani? Kuna magnetis kama magnet. Basi Rasulullah akaenda akaugulia pale, akakaa pale. Lakini Bibi Aisha anasema fajaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baina ar-rajulaini, akachukuliwa nyumbani kwa mke wake huko baina ya watu wawili, wanaume wawili, Al-Abbas wa Ali ibn Abi Talib karrama Allah wajha. Huko amepofika kuiona ile hali ya Abdullah ibn Mas'ud akimgusa Mtume namna anavyounguza, akasema tuaku ya Rasulullah, unaumwa ya Rasulullah. Mtume akasema naam, wa inni uaku kama yuaku rajulani minkum, mimi ninavyoumwa maumivu yangu ni sawa sawa na maumivu ya wawili kati ya watu. Mungu amenipa maumivu ya watu wawili ninayomie mmoja. Abdullah ibn Mas'ud akamwambia kwa sababu gani ya Rasulullah? Unajua, kwa sababu na pia ujira wako ni mkubwa zaidi.
Sallallahu ala Rasuli Muhammad.
Basi hivi ndivyo alivyokuwa akiugua Mtume Muhammad. Sasa watu wakawa hawendi mbali, jeshi halikuweza tena kwenda, kila watu wote wakawa wanazunguka pale pale. Abu Bakr Siddiq alikuwepo pale pale, sahibi yake na ndio kwa binti yake, na watu wakawa wameacha.